I say hii ni vita kubwa kweli kweli. Nilikuwa nimekaa nikasubiria na rafiki yangu hapa ndani ya ofisi za Bwigane TV, tukasema ngoja kwanza tusikilize huu mchezo unakuwaje. Ndani ya dakika 5 utakuwa umeishia wapi? Lakini huu mziki umeshindikana kabisa kuisha. That's why nikasema ngoja nichukue hii mic nikujuze kile ambacho kinaendelea na hivi sasa ambacho kimekuwa ni gumzo kweli kweli. Bwana, mtu anayetafutwa na of course anatafutwa kweli kweli, popote ulipo inabidi ujitokeze tu ili huu mgogoro tuweze kuumaliza. Yes, star wa muziki barani Afrika na Tanzania kwa ujumla, nikisema hivyo, Nasibu Abdul Diamond Platnumz hapa ameposti namba ambayo imeleta gumzo mitandaoni mpaka hivi sasa napozungumza. Namba hii ni namba ambayo imesadikika kwamba inamsumbua sana bidada ambaye ni msanii pia wa record label ya WCB, Zuchu ambaye ni msanii yuko chini ya Diamond Platnumz kama bosi wake, lakini kama mnavyofahamu Diamond na Zuchu imekuwa ikiripotiwa kwamba wako kwenye mahusiano tangu muda mrefu na hivi sasa wakaweka wazi tu, that's why tunaona mara nyingi wapo wote na hata maisha wanayoishi unaona kabisa ni mtu na mtu wake, lakini pia tumeona mara nyingi wakiconfirm kwamba wao ni wapenzi, japokuwa kuna muda wanakataa, mwingine wanakubali, lakini leo sasa ndo tumeshuhudia na kuprove kile ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili Zuchu pamoja na Diamond kwamba ni wapenzi sasa, kwa sababu kile ambacho amekiandika Diamond kuhusiana na hii namba kimethibitisha kwamba ni wapenzi, lakini pia kimekuja na vita nyingine ambayo ni kubwa kweli kweli ambayo inaendelea mpaka hivi sasa, kwa sababu vita hii baada ya Diamond kuposti hii namba ambayo inamsumbua Zuchu imekuwa imejibiwa na watu wengi, mastaa mbalimbali wameweza kujibu hii comment ama hii posti, lakini pia kila mmoja akitoa mtazamo wake kuhusiana na namba hii, lakini pia hili swala ambalo linaendelea. Sasa Diamond ameposti namba ambayo ni namba ambayo inasadikika mara zote imekuwa ikimsumbua bidada ambaye ni Zuchu, na anasema hivyo na mpaka kuiposti ni kwa sababu Zuchu kwamba anasema kwamba ni mpenzi wake, ni mtu wake. Sasa kwa nini hii namba imsumbue? Kwa nini imsumbue mpenzi wake? Kwa hiyo hapa moja tuna confirm sasa kumbe Diamond kashakubali Zuchu ni mpenzi wake. Mbili ndio usikilize sasa hili sakata ambavyo linaendelea. Cha msingi kuwa makini ili uweze kunisikiliza vizuri. Diamond kwenye Insta story yake namba aliyoipost ni hii hapa. Inaanza na 0, I mean inaanza na plus 255 kwa maana hiyo ni ya Tanzania. 7 5 4 7 7 7 7 7. Sasa manake namba ni 0754 77 77 77. Lakini pia hapa chini akaandika ujumbe wa kwamba namtafuta, anasema na shida. Okay. Hapa kulikuwa na ujumbe, maanake hii namba ilituma text kwa Zuchu pia. Ni WhatsApp hapa. Hapa inaonekana ni WhatsApp ambapo ilituma kwamba na shida ya kuonana na wewe Zuchu. Anasema kwamba na shida ya kuonana na wewe leo for 10 minutes, utaniambia kama kuna gharama zozote za kuonana na wewe. Sasa hii namba ilituma ujumbe huo, lakini pia ilivyotuma ujumbe huo inaonekana ilikuwa imetoka kutoa miskoro takribani 4, ambayo inaonekana hapa ni moja, lakini inaonekana kuna nyingi ambazo zimepigwa hapa, lakini moja ndo ambayo haikupokelewa. Sasa Diamond akaambatanisha na ujumbe hapa chini kwamba mwenye hii namba ni kujuze tu kuwa mwanamke wangu, akamtagi Zuchu kwamba mwanamke wangu official Zuchu ameniambia kila kitu, amenifikishia habari zako. Kwa hiyo ni kwamba design fulani hivi Zuchu amemripoti mwenye hii namba kwa mpenzi wake ambaye ni bosi wake Diamond Platnumz kwamba bwana huyu mtu mimi ananisumbua, kwa hiyo tumfanyaje? Sasa hicho ndicho ambacho Diamond naye ameamua kukipost kwenye Insta story yake kumjuza huyu mtu ambaye anamsumbua Zuchu akae makini, kwa sababu huyu bwana ni mpenzi wa mtu. Sasa kama wewe unataka shari, endelea mzee baba. Endelea, mjini wanasema yatakukuta. Sasa baada ya Diamond kuposti ujumbe huu kwa muda mchache tu ambao umepita, sasa kila mmoja amekuja hapa na kuanza kucomment, wengine kuanza kuposti vya wengine kama sehemu ya kumjibu Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Tunaanza na mastamba wamemjibu Diamond hapa. Namuona Stan Bakora ambaye yeye ni mdogo wake na Nay wa Mitego. Yeye ameandika kwamba kuna vitu vingine vinahitaji busara tu, maana hata wewe unasumbuaga wanawake zetu. Hapa sasa ameandika kupitia Insta story yake.
Sasa huyu ni Stand Bakora mdogo wake na Nay wa Mitego kaandika hicho kitu. Lakini pia nimepita kwenye page ya Baba Levo, yeye ameandika jamani, mwenye hii namba, naye kaposti namba nyingine sasa kwamba inamsumbua mke wake. Akasema mke wa mtu sumu. Kwa maana yake ni kama hii imeanza kutrend kwamba bwana, wenye namba za wale ambao mnasumbua sumbua wake za watu mtulie. Lakini kwenye page ya Baba Levo hii namba aliyoiposti, nimeona pale chini kaja kucomment Maulidi wa Kitenge ambaye pia ni mfanyakazi wa pale Wasafi Media. Yeye amecomment kwamba hiyo namba ni ya kwangu, nilikuwa namtafuta tu mke wako tuweze kuonana na mzee wa Kaliua, akamtag Oscar Oscar, kwa maana ya kwamba Maulidi wa Kitenge ndo alikuwa anamtafuta mke wake na Baba Levo. Achana sasa na hii sakata la Zuchu na Diamond, hapa tunakuja kwa Baba Levo pia. Si imetrendi, kila mtu anaanza kuposti namba ya mtu wake. Kasema kwamba anamsumbua, unaelewa sasa kwamba aache hayo mambo. Sasa Maulidi wa Kitenge anasema kwamba ni yeye pamoja na mzee wa Kaliua walikuwa wanataka wajadili kitu fulani hivi. Lakini pia kaka yake na Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jones ambaye pia ni official DJ wake, yeye ameandika ujumbe ambao unasema kwamba naye pia ameposti namba akisema kwamba jamani, mwenye hii namba yeye ameposti ujumbe kwamba wadada acheni kumsumbua mdogo wangu Diamond Platnumz kwa sababu Zuchu anaona hapa kaandika kwamba Zuchu anaona chati zenu zote. Sasa hapo ndo ujiulize, kwa hiyo manake wana chati, sio, unanielewa? Lakini yeye akasema kwamba Zuchu anaona chati zenu zote, kwa hiyo acheni kumsumbua. Hapa kaandika chini, pole sana mdogo wangu kwa hayo ambayo yamekukuta. So saizi mambo yanakuwa ni mengi baada ya Diamond kuposti hicho kitu kwenye Insta story yake na kumtaka huyo mtu ambaye anamsumbua mpenzi wake Zuchu basi aweze kuacha. Kwa hiyo imekuwa ni kama trending fulani, kila mmoja hapa mitandaoni ni anazungumza kivyake kuhusiana na namba hiyo. So mimi kwa kushauri tu ni kwamba kama na wewe kuna namba ambayo inakusumbua, hebu iweke tu mitandaoni. Kama Diamond ashatuanzishia na ametufungulia njia, why sisi tusiweke namba za hao ambao wanatusumbua, wanaosumbua wake zetu, wapenzi zetu? Kwa dada zetu hapo hamna namna, lazima tu turuhusu, kwa sababu mwisho wa siku lazima wawe na wapenzi. So far kama una bebi wako na una namba unaweza ukaidondosha hapa kwenye comment na wewe hapa chini kwenye media ya Bwigane TV ukaweza kushusha hapa comment yako hapa chini. Yaani nakusii kama una namba inakusumbua na wewe dondosha kwenye comment hapa chini, weka hiyo namba, uiambie kabisa na uitagi, ikiwezekana mtaje hata jina. Acha kumsumbua mpenzi wangu, acha kumsumbua mke wangu, ili tuweze kwenda sambamba, kwa sababu hapa story inaanza kutrend, kila mmoja anakuja na ya kwake. Tuendelee kukaa karibu na mitandao ya kijamii ya Bwigane TV kwa sababu najua baada ya hapa mengi yatakuja. Tayari pia watu washaanza kukisia, yani kila mmoja anakuja na swala lake kwamba ni fulani. Kuna ambao hapa washaanza kukisia kwamba ni fulani ni fulani, lakini kwa kuwa bado hatuja confirm kwamba ndo yeye huyo mtu ambaye anakisiwa, siwezi kumzungumza hapa kulingana na miiko ambayo pia tunaifuata Bwigane TV kama media. So endelea kukaa nasi kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, kote kote ili uweze kupata kile ambacho kinaendelea kwenye burudani. By the way, mimi naitwa Tony Alex kuhakikisha burudani za Bwigane TV zinakuijia kila wakati. Location hivi sasa bwana ipo mbali, tuko outside, tuko zetu huko mbali mbali zaidi Zenji.